Unaweza ukakutana na pisi kali. Pisi umetoka naye unataka kufanya naye ndio unaanza kuongea ongea naye, unamuuliza dada unaitwa nani, unaishi wapi? Oh, mimi naitwa Priska. Nakaa Kariakoo. Sasa hapo yani vile vyeo vyote vya upisi kali navishusha. Yaani kwamba yaani kama Kariakoo au unatoka wapi?
Sema nakaa Kariakoo.
Natoka zangu Kimara naenda Kariakoo kwa rafiki yangu.
Natoka Kimara naenda Kariakoo.
Naenda Kariakoo kwa rafiki yangu.
Peace.
Alafu pisi kali. Sasa sijui ndio shule hamna au sijui ndio mbwembwe zinakuwa nyingi.
Gigi alikuchekigi kumbe.
Hakunicheki actually, lakini alijibu kwa kupitia vile vile video. Akasema naona maneno yamekuwa mengi sana, sijui kusema kuogelea, sijui maneno maana alipita nayo na vile vile akamenijibu kwa kupitia video. Vile vile clip. Ndio.
Ulipita na Gigi, nikaona ulipita na Rayvanny. Juzi mara ya mwisho niliona pia kuna story ambayo tulifanya sisi pia binti ambaye ni mwigizaji na nini. Nataka nifahamu kuna list ya baadhi ya watu maarufu ambao pia inawezekana bado hujawataja lakini wana shida nao na matatizo yao kwenye lafudhi.
Wapo. Naona naye kidogo unajitahidi kuongea kwa umakini kwa sababu mwenyewe nitapita naye vile vile. Anyways, juzi nimesikia hata Rayvanny baada ya kusema kuna kitu alisema alafu mwisho akaja kusema 30. Sasa kwenye Kiswahili sanifu 30 hakuna hilo neno, ipo 30.
Sio salasi.
Sio 30, ni 30. Wengine wanasema 30, wengine 30, lakini ni 30 sio cc. Umeona bwana.
Una nywele ya kuogelea.
Gigi, nywele ndo nini nywele? Kuogelea ndo nini kuogelea?
Wewe utapiga kelele wewe.
Sipigi kelele mie. Acha kusema nywele ni nywele, sio kuogelea ni kuogelea. Yaani hizi legeza ulimi. Kuogelea nywele. Shabab.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Moja kati ya sehemu ambayo kila ambacho kinaendelea mjini unakuwa unakutana nacho pia kwenye kamera ya Carrymastory. Bwana, niko na ndugu yangu wa kuitwa Jeylan, moja kati ya mtu ambaye siku hizi wanasema mwalimu mpya wa Kiswahili kupitia mitandao ya kijamii. Kuna mengi sana ambayo nitakwenda kuzungumza naye na of course najua utaenjoy pia kile ambacho utakisikia kutoka kwake kuanzia kwenye zile raha. Tulienda Dar es Salaam. Mambo ni mengi sana. Kupoa mzee wangu.
Bana niko poa, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Bana tupo poa kabisa, tunamshukuru Mungu rafiki yangu.
Swala ara imekuwa ni shida.
Imekuwa kama maradhi sasa hivi yani. Umeona kama mimi nilivyosema maradhi, ningekuwa sijui ninachokisema ningesema maradhi. Tayari kosa hilo, umeona? Kosa kubwa kwa sababu nimeona watu maarufu wengi wengi sana. Hilo kwao imekuwa ni changamoto kubwa sana ya kuchanganya L na R. Sasa mimi mwenyewe mpaka sometimes nafikiria nianzishe sijui chuo changu, niwachukue watu maarufu wote niwaweke ndani nianze kuwasomesha for free, bure.
Wapate dara.
Darasa bana. Maana imekuwa ni changamoto kubwa sana kusema kweli, kubwa mno. Umeona bana.
Kuna content niliona juzi, lakini kabla ya ile nikaona last time kuna story ya Gigi pia ulipita nayo kama
Bwana, ile Gigi ni story ya muda mrefu sana na Gigi pia alipokea vizuri, alijua kwamba nafanya utani, lakini kwa fikra nyingine alijua kwamba namuelekeza. Na kweli alinijibu, ila ni ya muda mrefu, nafikiri inafika miaka 5 au 6. Ni ya muda mrefu sana.
ile picha, lakini hata muonekano wako nimekuona leo live nikaona du ilikuwa
Kidogo na udevu. Mwanzo alikuwa kama Zuchu.
kidogo nilikuwa na utoto fulani.
Maana sasa wanasema mwanaume ukiwa una ndevu na kwa na Zuchu, unakuwa kwa Zuchu. Kwa muda mrefu kidogo ile.
Gigi alikuchekigi kumbe.
Hakunicheki actually, lakini alijibu kwa kupitia vile vile video. Akasema naona maneno yamekuwa mengi sana, sijui kusema kuogelea, sijui maneno maana alipita nayo na vile vile akamenijibu kwa kupitia video. Vile vile clip. Ndio.
Ulipita na Gigi, nikaona ulipita na Rayvanny. Juzi mara ya mwisho niliona pia kuna story ambayo tulifanya sisi pia binti ambaye ni mwigizaji na nini. Nataka nifahamu kuna list ya baadhi ya watu maarufu ambao pia inawezekana bado hujawataja lakini wana shida nao na matatizo yao kwenye lafudhi.
Wapo. Naona naye kidogo unajitahidi kuongea kwa umakini kwa sababu mwenyewe nitapita naye vile vile. Anyways, juzi nimesikia hata Rayvanny baada ya kusema kuna kitu alisema alafu mwisho akaja kusema 30. Sasa kwenye Kiswahili sanifu 30 hakuna hilo neno, ipo 30.
Sio salasi.
Sio 30, ni 30. Wengine wanasema 30, wengine 30, lakini ni 30 sio cc. Umeona bwana.
Kwa ni shida sana kwenye sese.
Ni shida, ni shida. So yani unajua kwa mfano pia unakuta mtu badala ya kusema asubuhi anasema hasubuhi. Yaani kuna shida, kuna Sijui tatizo liko ndo kwenye lugha mama kama anavyosema mother language, sijui mother tongue wanasema, sijui kama ni hivyo au vipi, lakini shida ipo kubwa sana. Ndio maana na mimi sasa hivi nimeamua kuchukulia, kwa sababu unajua sasa hivi mambo mengi yanafanywa kwenye mitandao. Vitu vingi sana vinafanywa kwenye mitandao na watu wengi wanafuatilia mitandao. Sasa mimi nikaona ni elimu yangu niitoe kupitia nini? Nikaona bora nipitie, kwa sababu watu wanapenda comedy na wanapenda pia kufundishwa, kufundishika tuseme. Mimi nikaona bora nipitie, nitumie njia hiyo ya kuwafurahisha watu huku nawapa somo. Umeona bana.
Na comedy ni wengi sana. Comedy ya Jeylan ni comedy ya aina gani?
Actually naweza nikasema ni comedy ya kufundisha pia na kufurahisha, kwa sababu mimi nafanya kama jokes, yani nafanya kama utani, lakini lengo sio kuchekesha tu, ni kuwafurahisha, I mean ni kuwafundisha pia watu wajue sana sana tofauti ya hiyo L na R. Ni kitu ambacho mimi kinaniudhi sana kusema la ukweli, yani kinanikera mno. Unaweza ukakutana na pisi kali. Pisi umetoka naye unataka kufanya naye, ndio unaanza kuongea ongea naye, unamuuliza dada unaitwa nani, unaishi wapi? Oh, mimi naitwa Priska. Na kaa Kariakoo. Sasa hapo yani vile vyeo vyote vya upisi kali navishusha. Yani kwamba yaani kama niko Kariakoo au unatoka wapi?
Sema nakaa Kariakoo.
Natoka zangu Kimara, naenda Kariakoo kwa rafiki yangu.
Natoka Kimara naenda Kariakoo.
Naenda Kariakoo kwa rafiki yangu.
Peace.
Alafu pisi kali. Sasa sijui ndio shule hamna au sijui ndio mbwembwe zinakuwa nyingi. Hata juzi kuna mtu nitaka nimseme, ila nikawauliza mashabiki zangu, bana huyu tupande naye, watu yule dada akanifuata inbox akaniambia, we ukitaka kupotea niseme. Sasa kuna wengine wanakuwa wanachukia lile swala na kuna wengine pia wanakuwa wanafurahia kwa sababu wanakuwa wanaelewa nia ni kurekebishana. Umeona bana.
Unakuwa unafanya comedy kwenye style hiyo tu ya kurekebisha hizo kwenye mambo ya matamshi na nini, au kuna kitu tofauti pia unakifanya?
Mimi unajua watu wamenitambua kupitia hiyo kurekebisha watu kwenye matamshi. Kwa hiyo ina maana kwa sasa nitaendelea na style hiyo hiyo ya kurekebisha watu kupitia, kwa sababu watu ndio wamenipokea kwa kupitia style hiyo. Kwa hiyo ina maana kwa sasa si bado kubadilika bado sana. Nitaendelea na design hiyo hiyo ya kurekebisha watu kwanza.
Mtu anaweza akasema sasa si utapata shida, maana inawezekana wakoseaji ni wachache.
Hapana, wakoseaji ni wengi sana. Wakoseaji ni wengi. Alafu unajua mwingine unakuta sasa hivi anakuwa umakini, anajua kabisa kwamba mimi nikikosea kuna yule kijana atakuja atanirekebisha. Kwa hiyo ina maana lazima awe makini kwenye matamshi yake. Umeona bana.
Kwa hiyo utajitahidi kupita nao tu.
Nitajitahidi kwanza kupita na humo humo, humo humo kwanza, siwezi kubadilika kwa sasa hivi. Ila bado. Yaani plan za kubadilika labda baadaye sana, lakini kwa kuwa mapokeo ni mazuri kwa hii content yangu, kwa hiyo ina maana nitaendelea nayo content hiyo hiyo.
Piskali huwa bwana wanakukata sana kwenye swala la matamshi hilo. Nje na matamshi, yani watoto baadaye wasema mabinti wengi wale ambao wanajikuta ni wanawake wa mjini, wa maslahi queen, sijui wengine wanatumia, wengine ndio hizo piskali na nini. Yani tabia ambazo huwa unakutana nazo labda kupitia tu mitandao ya kijamii, lakini huwa zinakukata sana za hizo pisi. Achana na hayo matamshi yao ya kiswaga.
Kama unanitafuta, yani kwamba tabia zinazonikera bana kuombwa nauli. Yani kwamba mtu akuombwa nauli au unakuta mtu unaanza kuchat naye, yani out of nowhere anaanza kukuomba sijui nauli, sijui mimi nina shida, mama anaumwa, mtu hamjuani kabisa, ndio kwanza mnaanza yani kuna vitabia vingi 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 vingi, kusema tabia kwa ujumla uongo. Mapiskali wengi
Moja ya tabia za piskali ambazo zipende kuombaomba.
yani sipendi yani hayo mambo, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nafahamu kwamba endapo au nitakuwa nimeingia deep sana kwenye mahusiano huko, ni mbali, hatujazungumza, hatujafika huko.
Tuondoke tu mzee wangu.
Okay, nikizungumzia kwa swala kwa mfano kama sisi wanaume jinsi tulivyo. Mwanaume akikupenda atakupa tu hela bila wewe kumuomba. Alafu na siku zote mwanamke tabia zao zilivyo ni kwamba mwanamke huwa anamuomba pesa mwanaume ambaye hampendi. Iko hivyo, ndio ilivyo yani.
Mwanamke huwa anamuomba pesa mwanaume ambaye hampendi.
Hampendi. Na mwanaume akikupenda wewe basi atakupa pesa bila wewe kumuomba yeye. Ila mwanamke ambaye hakupendi lazima atakuomba wewe pesa. Sijui unanielewa na iko hivyo yani, ndio ilivyo hivyo.
Kwa hiyo ukiona mzee vizinga vingi ujue
Wewe upendwi, unaliwa. Wewe unaliwa, upendwi.
vizinga vingi ujue unapigwa.
Unapigwa. Kuna mwenzio, kuna vile vizinga unapigwa wewe afu kuna mwenzio anaenda kupewa for free yani. Ipo hivyo.
Huwa ni mwanamke wa aina gani ambaye ukikutana naye yani hivi tap, yani wewe ana kwa ana au umeona kupitia Instagram, mitandao ya kijamii na nini, haraka haraka unaweza ukashawishika hivi kutamani kudate naye?
Bana, mbona nchimba sana rafiki yangu. Watu waanze kujua sifa zangu tena nazozitaka. Afu wataanza kusema kumbe ndo maana mpaka leo uko single. Anyways. Bana mimi mwanaume, mwanamke Mimi mwanamke cha kwanza nachoangalia ni muonekano wake, yani sana sana swala la mavazi. Yaani sawa, japo huwa wanasema kwamba mavazi sio tabia ya mtu, lakini cha kwanza huwa unajua hata pipi, ukiweka pipi ambayo imemenywa maganda, ina maana sisimizi na nzi wengi wataifuata. Lakini ukiweka pipi ambayo imefunikwa ni ngumu sana kwa wadudu wengine kuifuatilia. Kwa hiyo ina maana mimi cha kwanza kinanivutia mavazi ya mwanamke anapojistiri. Hicho ndio cha kwanza, ndio first impression wanasema watu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.